Ambapo wakazi wa kijiji cha Mazungwe kata ya Kazuramimba wilayani Uvinza wamemkataa mtendaji wa kijiji hicho Idi Baraka kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo ubadhirifu wa mali ya umma, matumizi mabaya ya madaraka na lugha za matusi kwa wananchi anaoongoza. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, wakazi hao wamedai kuwa mtendaji huo amekuwa ni kikwazo katika utekelezaji wa majukumu ya maendeleo na kuziomba mamlaka husika kumwondoa haraka kijijini hapo. Richard Katunka kutoka mkoani Kigoma ndiye mwenye undani zaidi wa habari hiyo.
Fabian Ndabwe ni katibu wa halmashauri kuu ya kijiji cha Mazungwe na hapa anabainisha tuhuma hizo.
Kukusanya fedha kwenye vyanzo vya mapato ya kijiji bila kuingia kwenye mfuko wa kijiji. Tatu, kuwaharasi wafugaji porini kwa maslahi yake binafsi. Matumizi haramu ya fedha za maabara. Kutokuwa mwaminifu kwa jamii, kuitukana serikali ya kijiji, baadhi ya matusi.
Na hapo wananchi wanakwenda mbali zaidi.
Ametutukana sisi ambaye sisi ndo tumewapa.
Kwa kweli na mimi kwa nafsi yangu mtendaji sina shida naye tena, aendelee kuishi katika kijiji chetu hiki cha Mazungwe.
Niligundua kwamba ni kweli kama vijiji vingine vilivyokuwa akimfukuza si mwadilifu na wala hana heshima.
Kumbe kwa jinsi hiyo mtendaji hatufai.
Mara baada ya mkutano huo kuahirishwa, ninafanya jitihada na kumtafuta mtendaji wa kijiji hiki cha Mazungwe.
Kama ni kweli nimefanya hivyo, nilipaswa nishtakiwe, lakini hakuna kikao chochote cha serikali ya kijiji ambacho mimi nimeweza kutoa matusi au kuwakejeli.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Uvinza Ruben Mfune, ambaye ni mwajiri wa mtendaji huyu, akiongea nami kwa njia ya simu, anakiri kupokea malalamiko.
Nasema walikuja kabla ya siku ile ya Ijumaa iliyopita kuja kueleza kwamba nani hawamtaki yule nani mtendaji, ana matatizo mengi. Kwa hiyo mimi nilituma maafisa siku ya Ijumaa, wakaenda kukutana nao kwenye serikali ya kijiji, wakaeleza matatizo.
Kijiji cha Mazungwe ni moja kati ya vijiji vipya vinavyounda halmashauri hiyo ya Uvinza. Ni Richard Katunka, Star TV, Uvinza, Kigoma.